Na mtazamaji, tuanze taarifa zetu na taarifa kwamba Rais William Ruto amewataka wabunge kuendelea kuzunguka taifa mzima kama njia mojawapo ya kufanikisha ajenda yao ya kukagua uchapakazi wa sehemu tofauti tofauti humu nchini. Rais amesema hayo akihitimisha ziara yake ya siku 3 katika kaunti ya Bungoma siku hii ya leo. Mwanahabari wetu Janet Okumu ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika uwanja wa Amatula huko Kimilili, kaunti ya Bungoma, wakati wa ibada ya kanisa, Rais Ruto amesema wabunge wana majukumu matatu ya kutekeleza, ikiwemo uwakilishi, sheria na usimamizi, mbali na wabunge wanaowakilisha majimbo yao bungeni.
Ndio mimi nimefurahi sana, naona wabunge wengi wamekuja hapa, na washauri wabunge wetu, tekeleza wajibu wako katika constituency yako ya kuwakilisha watu ambao wamekuchagua, lakini vile vile tekeleza wajibu wako wa oversight, tekeleza wajibu wako wa legislation kwa Wakenya wote, na ni lazima uwaelewe na utembee Kenya ndio uelewe, ili kazi ambayo uko nayo ndani ya katiba utekeleze vile inavyopaswa.
Wakati huo huo, Rais Ruto amewaonya viongozi dhidi ya siasa za migawanyiko. Rais amesema Wakenya wanapaswa kujifunza kutoka kwa siku za nyuma na kuwataka viongozi ambao wanaendeleza siasa za migawanyiko na chuki na kuwasihi viongozi kukumbatia siasa za umoja.
Na wauliza viongozi wote, hasa wale tulio na nafasi ya kuongoza serikali, tusianze siasa ya kugawanya watu. Mimi nimekuwa katika hii siasa sasa kwa muda na naelewa siasa sana, na naelewa hatari ya siasa ya kugawanya watu kwa misingi ya ukabila. Nataka niwasihi tafadhali, nirudie tena, tafadhali, sisi tulio viongozi tusitembee barabara telezi ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya kabila.
Aidha, amesema viongozi wanapaswa kuzingatia mabadiliko ya nchi badala ya kujihusisha na matamshi yanayogawanya nchi na kutoa wito wa imani kwamba hatua ambazo utawala wake ulikuwa umeweka ili kufufua uchumi unazaa matunda.
Sababu ya sisi kulete sherehe hii ya kitaifa hapa Bungoma ni kwa sababu tunataka kuunganisha Kenya. Sababu yetu ya kusambaza maendeleo kila sehemu ya Kenya ni kwa sababu tunatafuta umoja. Na mimi nataka nieleze viongozi, hasa wabunge, hapo ndio unapeleka hoja ya watu wako serikalini na bunge. So your job of representation is about your constituency. Ile kazi ingine mbili imebaki is not about your constituency. It is about the nation of Kenya. Hiyo kazi ingine mbili ya oversight na kazi hiyo ingine ya legislation inafanywa katika bunge la kitaifa. Na ile bunge is not a village parliament. Sio bunge la kijiji, ni bunge la kitaifa. It is not called, it's not a village assembly. It is the National Assembly of Kenya.
Janet Okumu, TVMagharibi.